Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ee mwanamke. Wanawake tuna thamani mbele za Mungu. Wanawake tuna thamani makanisani. Wanawake tuna thamani kwenye jamii. Wanawake tuna thamani serikalini. Mwanamke kuwa rais inawezekana. Mwanamke kumiliki pesa inawezekana. Mwanamke kuwa mchungaji inawezekana. Mwanamke kuendesha lori inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Devota Kimei. Leo nimetembelea wakina mama ambao walikuwa na kongamano hapa kanisa la TAG Mbande, na somo letu kuu lilikuwa ni namna gani mwanamke anaweza kuokoa jahazi. Anaokoa jahazi gani? Ni kwamba dunia ya sasa inazama. Watoto wamekuwa hawana maadili, ndoa zimekuwa zinavunjika, wanawake tumetoka kwenye nafasi yetu ambayo ni ya maombi, wanawake tumetoka kwenye nafasi yetu ya kusoma neno. Kama tunavyojua neno linasema ya kwamba mwanamke huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo leo tumekuwa mahali hapa tukijifunza ni namna gani tunaweza kusimama kiroho kwa ajili ya kuokoa familia, kwa ajili ya kuokoa ndoa, kwa ajili ya kuokoa mambo mbalimbali ambayo tunapitia katika maisha yetu. Tumejifunza namna ya kukua kiroho kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba unapokuwa mtoto kiroho hauna tofauti na mtumwa. Kwa maana hiyo tumejifunza ni namna gani ya kuweza kukua kiroho ili tuweze kuondokana na zile tabia ambazo tunaishi za kitumwa. Tumekuwa watoto, wanawake tumekuwa walalamikaji, wanawake tumekuwa ni watu ambao hatusimami kwenye nafasi zetu, tunataka haki sawa na wanaume, hatufanyi majukumu yetu nyumbani, tumekuwa tukikimbizana na mambo mengi, kitu ambacho kimefanya sasa familia zinazama. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukijifunza ni namna gani ya kuweza kuokoa jahazi lisizame, na tukaona ya kwamba vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho, kwa maana silaha zetu zina uwezo wa kuweza kuangusha ngome, familia zetu zikasimama tena na shetani asizimeze. Haleluya.
Kwa jina langu naitwa Mchungaji Samson John Mlwafu, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Mbande Christian Center Chamazi, kata ya Chamazi, mtaa wa Mbande Magengeni, jijini Dar es Salaam. Na niko mbele zako mtazamaji kwa ajili ya jambo hili zuri ambalo tumekuwa nalo siku ya leo. Tumekuwa na kongamano zuri la wanawake na mabinti, na hili kongamano limekuwa baraka sana kwa wale ambao wamehudhuria mahali hapa, na tulikuwa na mwalimu mzuri ambaye ni mwalimu wa kimataifa, amekuwa akitumia mahali pengi, amefanyika baraka sana. Na niseme tu kwamba mengi yamefundishwa kwenye kongamano hili, na lengo hasa lililotupelekea kuandaa hili kongamano ni kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo kuna uharibifu mwingi unaoendelea sasa hivi katika jamii yetu, kwa watoto wetu, kwenye ndoa, kwenye familia. Na ndio maana hata mada yenyewe ya somo ikawa inalenga mwanamke usimame uokoe jahazi lisizame, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaharibika si tu kwenye familia, lakini hata kwenye taifa. Kwa watoto wetu tunaona watoto wanapoteza mwelekeo. Kama sasa hivi liko wimbi kubwa ambalo linasumbua katika nchi yetu la Panya Road. Yote hayo ni mambo yanayopelekea kumomonyeka kwa maadili ya watu wengi. Sasa semina hii iliandaliwa kwa makusudi hasa ili kuwaleta wanawake kwenye nafasi yao. Mwanamke ana nafasi kubwa kwenye jamii. Mwanamke akisimama vizuri, kanisa limepona, familia imepona, taifa limepona, na mambo yatakuwa mazuri kwa mwanamke akisimama kwenye maombi, mwanamke akisimama vizuri kwenye ndoa yake, mwanamke akisimama vizuri kwenye malezi, mwanamke akisimama jahazi halitazama. Kwa hiyo nawapongeza wale ambao wamehudhuria siku ya leo, na wale ambao hamjahudhuria, tafadhali niwaombe, tutaandaa tena matukio kama haya. Unaposikia matukio kama haya, nikukaribisha sana, na tutafurahi kuwa na wewe, na tunakupenda, na Mungu akubariki sana.